Tulipoonesha kule Kenya, walisema vijana wetu wapimwe, kwamba sio kawaida kwa Wazanzibari kucheza mchezo ule. Sasa hii inaonyesha mabadiliko makubwa, naomba mwende na mwendo huo. Vile vile nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya Zanzibar kwamba mmeweza kutokana na kuimarika kwa michezo, mmeweza kurudisha ligi ya Muungano. Na ni imani yangu kwamba tunapokwenda mwakani miaka 60 ya Muungano, ligi hii itarindima kweli kweli. Sasa serikali zote mbili tuko tayari kusapoti ligi hii, twende tukishangilia miaka 60 ya Muungano kukiwa kuna rindima kweli kweli na ligi hiyo. Kivile vile nipongeze sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuendelea na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye sekta ya michezo. Pamoja na masuala mengine, tunashuhudia ukarabati na ujenzi wa viwanja vya michezo unaoendelea katika wilaya zote 11 za Zanzibar. Hatua hii itazidi kuwawezesha vijana wetu kujiendeleza kupitia sanaa muhimu hii ya michezo. Na katika hatua nyingine, mimi kama mdau wa michezo nadhani mmesikia kwamba nami najitahidi nikisaidiwa na wadau kujenga Sports Academy kule Kusini. Na ndiyo academy itakayokwenda kulea vipaji vya hawa watoto zetu na kuvinyanyua. Sasa Waswahili wanasema chanda chema huvishwa pete. Nadhani watoto wetu tulishawavisha pete za kutosha. Nadhani vidole vyote vimejaa kwa pete walizovishwa. Sasa kama jamii hatuna budi kuendelea kuwatambua na kuwapongeza wale wote wanaofanya mambo mazuri na mema. Kwa walichokifanya vijana wetu wa Karume Boys wanastahili pongezi nyingi sana. Ndio maana pamoja na pongezi walizokwishapewa na wananchi pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, niliona nami ipo haja kama mkuu wa nchi nikaongeza sauti yangu kuwapongeza. Hongereni sana vijana wetu. Mlichokifanya ni jambo la kihistoria kwa Zanzibar, lakini kwenu binafsi pia. Historia hii haitafutika. Tunasoma historia za watu waliocheza Gossage huko nyuma, majina yao bado yapo, tunayajua. Sasa na nyinyi mtaingia kwenye historia kwamba mwaka huu 2023 Zanzibar ilishinda kombe la chini ya umri wa miaka 15 kwa Afrika Mashariki na Kati. Waliocheza mko pale kwa wino wa dhahabu. Hongereni sana. Ndugu zangu, mtakumbuka mara ya mwisho Zanzibar kutoa kombe hili kwa mwaka 90, 1990. Sasa vijana hawa wameturudishia historia. Sasa wakati Zanzibar inachukua kombe hilo, hakuna kijana hata mmoja kati ya vijana hawa wa Karume Boys aliyekuwa amezaliwa. Wote wamezaliwa baadaye. Kwa hiyo leo vijana hawa wamekuja kuwasuta baba zao kwamba inawezekana. Zaidi ya miaka 20 kombe hili limekuja tena. Kwa vijana hawa sio tu wameandika historia, lakini wameiheshimisha nchi yetu, na si Zanzibar tu, lakini Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mashindano yalikuwa na ushindani mkubwa. Tumie fursa hii kuwapongeza waandaaji wa mashindano hayo, majirani zetu Uganda. Ni dhahiri ushindi wa Karume Boys haukuwa wa kubahatisha, walicheza hasa. Mimi nilikosa muda wa kuangalia, lakini niliona picha baadaye, Rais Mwinyi yuko ofisini, faili hazishikiki, anaangalia na kila goli likiingia. Kwa hiyo kazi ilikuwa nzuri sana. Kwa hiyo ulikuwa ushindi wa uhakika. Kwanza wamechukua kombe dhidi ya nchi mwenyeji, yani Uganda, wenye sifa kubwa ya kuwekeza kwenye michezo ya vijana. Lakini pili, mlinda mlango wa Karume Boys Mahir. Mahir, hebu simama tena. Alijituma hadi kuchukua tuzo ya kuwa mlinda mlango bora wa mashindano hayo. Hongera sana. Lakini tatu, wakati wote wa mashindano walitandaza kandanda safi na iliyosisimua hadi Rais Mwinyi kama alivyosema alikuwa ofisini hivi faili hazishikiki.
Kwa hiyo mambo mazuri. Mwisho, kipindi chote cha mashindano vijana hawa walicheza kwa ari, bidii na nidhamu ya hali ya juu sana. Hivyo ushindi wa vijana wangu hawa haukuwa wa bahati, bali ni matokeo ya maandalizi mazuri, jitihada na kujituma. Hongereni wote, makocha, ZSF, ZFF, TFF, wanaowasimamia wote wote na mlezi wenu wote, hongereni sana. Kama nilivyosema, ule usemi tumeufuta rasmi kwamba chenga twawala, magoli twafunga na kombe twabeba, si ndio? Yeah. Ndugu zangu, sitaki niseme umuhimu wa sekta ya michezo, lakini sekta ya michezo ni muhimu sana. Mkuu wenu wa nchi nimekuja na falsafa ya R4, lakini kwa Kiswahili ni maridhiano, kustahamiliana, kuambizana na kujirekebisha na kujenga upya taifa letu. Na kwenye michezo haya yote yanapatikana. Kwa hiyo tuendelee kukuza michezo ili nchi yetu tuendelee kuridhiana, kupendana, kushirikiana na yote hayo tuende nayo kwa pamoja. Najua nini, nikisikia kiharufu cha biriani huku kinaniambia hebu maliza basi. Lakini niseme kwamba serikali zetu zinapoweka mazingira mazuri kwenye sekta hii ya michezo, tunatarajia wadau wa michezo watunge mkono kwa vitendo. Na washukuru waliotunga mkono kwa vitendo, kuwachangia vijana, lakini na mengine yote. Nashukuru sana PBZ, si tu kwa michezo hii ya futiboli, lakini wamekuwa mbele kwa michezo yote, hata matamasha. Hongereni sana, asanteni sana. Na namna mojawapo ambayo ninafahamu TFF imekuwa ikisisitiza ni kuwekeza kwenye timu za vijana. Sasa tusipothamini kilicho chetu, vijana wetu, hakuna atakayewathamini. Kwa hiyo tuwekeze kwa vijana wetu, wawe vijana bora. Michezo ni sehemu inachukua sehemu kubwa ya utajiri duniani. Kwa hiyo nasi tukilea vijana hawa watakuja kuifanya Zanzibar ipate utajiri kupitia michezo. Na si michezo aina moja, michezo aina tofauti. Kwa serikali tunalijua hilo, tunaelekea huko, lakini vyama vya michezo nanyi fanyeni kazi kihaki lillahi. Isiwe timu hizi watoto wetu na timu zinazofaulu ndio mgongo nanyi wa kujipatia ya kwenu humo humo. Hapana. Tuendeni tuwekeze kihaki lillahi, tuwalee watoto, watoto walete sifa kwa nchi yetu. Ningetamani sana kuona vijana hawa Karume Boys wanakwenda mbali zaidi. Tunapoelekea kwenye AFCON 2027 tuweze kuwaona angalau wawili watatu wako kwenye hizo timu. Waziri hapa amesema nchi za nje wamewaona, simu tayari zimeanza na wageni wataanza kuingia kuwachagua. Sasa niseme tu kwamba hawa sio bidhaa, hatuuzi waziri. Sipate tamaa ya fedha mkauza vijana wetu. Tuwakuze humu ndani, waje wacheze AFCON, wacheze na mashindano mengine. Kwa hiyo vijana ni rasilimali nzuri, wapeni nafasi waoneshe vipaji vyao. Nina imani hawatotuangusha. Ndugu zangu, nilikwisha pongeza Karume Boys kupitia mitandao ya kijamii na leo nikaona haja ya kuja nionane nao mwenyewe niwapongeze. Lakini hata hivyo